Kipekee kabisa tumepata fursa ya kuzungumza na mbunge wa jimbo la Nyamagana, mtoto wa mjini, Stanislaus Mabula. Yupo hapa Rock City Mall kwenye mdahalo huu wa Football Economy. Bwana, umeongea nondo nyingi sana mle ndani, lakini kipekee kabisa mimi nimependa the way ambavyo umezungumza, namna ambavyo umepambania licha ya kwamba baadhi ya maeneo ya michezo yameweza kuchukuliwa kwa majukumu mengine, lakini wewe kama kiongozi ni hatua gani zingine za ziada kuhakikisha kwamba michezo inaendelea kufanya vizuri katika halmashauri ya jiji la Mwanza?
Kwanza ili michezo ifanye vizuri tunasema ni political will, pia utashi wa kisiasa. Na mimi kama mbunge na wenzangu wengine wengi, baraza la madiwani, kama ulivyosikia, utashi wetu kwenye masuala ya michezo umekuwa juu sana. Na hiyo inatoa fursa kwetu. Kwa mfano, tumekuwa tunaanzisha mashindano mbalimbali kwenye category zote, lakini football imekuwa inabeba nafasi kubwa zaidi. Kama nilivyosema kwamba mpira wa miguu ni mpira ambao unapendwa zaidi duniani. Na kwa misingi hiyo hata watu wake wengi zaidi wanajitokeza, na utakumbuka ndio mchezo ambao unakusanya kundi kubwa zaidi la vijana. Kwa hiyo sisi wajibu wetu tuko tayari kuhakikisha kwamba tunakuwa na ligi mbalimbali ndogo kama Mkazuzu alivyosema, Ndondo Cup ni mfano mzuri. Kwa na sisi tumeamini katika kuanzisha ligi mbalimbali zikiwemo Ramadhan Cup. Utakumbuka nadhani mimi ndio mbunge pekee ninadhamini ligi daraja la 4 Tanzania hii ambayo ni Mabula League 4 wilaya ya Nyamagana, na imekuwa bora na inafanya vizuri wakati wote. Leo unaweza kuzungumzia ina wachezaji kwenye kila eneo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha kwamba moja ya jukumu letu ni mashindano mbalimbali madogo yawepo ili tuwape wachezaji wengi zaidi fursa. Takumbuka sio kila mchezaji anaweza kucheza daraja la tatu, daraja la kwanza, daraja la pili na ligi kuu. Kwa haya mashindano ya pembeni ndio yanayowapa fursa vijana wengi kuonyesha vipaji vyao. Kwa kuzingatia hilo tumeendelea kuyafanya na tutaendelea kuimarisha kuhakikisha kwamba mpira wa miguu unaendelea kuwa ni chanzo cha matokeo makubwa ya maendeleo na ukuaji wa uchumi kwenye mji wetu wa Mwanza.
Asante sana.
Ndio.
Kwanza kabisa pia nikupe pole kwa msiba wa Bwire.
Ndio.
Miongoni mwa wawekezaji wakubwa kabisa kwenye michezo na ulishiriki kuanzia nyumbani mpaka kule, uliweza kufika kila sehemu kuhakikisha kwamba unamsindikiza.
Ndio.
Pengine wito wako ni upi sasa kwa wadau wengine wa michezo kuweza kujitolea na kuweza kufanya vizuri katika tasnia ya michezo kwa ujumla?
Mimi naomba wadau wengi wanakata tamaa kwa sababu kwanza wafahamu mpira wa miguu sio uwekezaji unaoweza kukupa matokeo ya haraka. Mpira wa miguu ni uwekezaji ambao unakupa matokeo ya polepole. Kwa wadau ni lazima wakubali. Ndio maana nikasema hapo ndani mchezo wa mpira wa miguu na investment yoyote ile, uwekezaji wowote, maendeleo yoyote yale ni uwekezaji. Kwa hiyo tukubali kwamba kwenye michezo kuna muda wa kuwekeza na kuna muda wa kuvuna. Kwa sasa hivi tuko tayari kuwekeza na wao waje wakati huu wa uwekezaji. Halafu mavuno yatakuja baada ya uwekezaji utakapokuwa mzuri.
Sasa kwa kumalizia swali la kichokozi, kesho tuna mechi na Pamba Jiji ana mechi dhidi ya Coastal Union.
Ndio.
Utabiri wako ni upi mwisho?
Utabiri wangu ni kwamba Pamba atashinda na kesho tutashinda sio chini ya goli 2. Kesho tutashinda sio chini ya goli 2. Timu iko vizuri, mwalimu amejipanga, hamasa iko sawa sawa na sisi watu wa nje tuko tayari. Kwa hiyo niwakaribishe wadau wote. Wadau wote wanaopenda michezo wajitokeze kwa wingi, na kesho ni siku nyingine tena ya furaha kwa Pamba Jiji. Yes, yes.
Asante sana.
Pamoja sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, nilikuwa na mtoto wa mjini Stanislaus Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana. Amezungumza mengi sana kuhusiana na michezo, lakini pia ni matumaini yangu kwamba umeweza kupata kitu kizuri na umeweza kupata elimu ya kutosha kuhusu mpira wa miguu Mwanza na Tanzania nzima kwa ujumla. Shukrani kwa Clouds, shukrani kwa Sports Extra kwa kuweza kutupa jukwaa hili ambalo limeweza kutukutanisha na wadau mbalimbali wa michezo ili kuweza kujifunza vizuri kabisa. Asante sana, nikutakie kila lililo jema. Endelea kutufuatilia VOT Sports, Instagram ni VOT_media, YouTube ni VOT Media. Kote huko kitupata itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nyuma ya kamera ipo David kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa tunaonekana hivi. Asante.